Jinsi alivyokuwa. Ugonjwa ni kitu ambacho hatutakii wapendwa wetu, lakini ugonjwa ukitokea na ukaona sio kitu ambacho tuna control nacho, kwanza kinaweza tu kutokea, matakwa ya Mungu, na miili yetu inafika mahali na inachoka na vitu vingine. So ikitokea kwamba mtoto anamuuguza mama yake kama Lulu alivyofanya kwa muda mrefu namna ile na bado yuko naye na unaweza kuiona ile bondi, ni kitu cha kuvutia sana, na unafikiri kwamba watoto wote walitakiwa kuwa treat wazazi wao vizuri namna hiyo, kuonyesha kwamba wanalipa yale malezi ambayo waliyapata kutoka kwa wazazi wao. Mi namuombea Mungu sana Lulu, na namuombea ustahimilivu. Kipindi ni kigumu kweli kweli, hakuna kitu kigumu kama kupoteza mzazi, especially kama ulikuwa uko umebonde naye kwa kiasi ambacho yeye alikuwa amefanya na marehemu mzazi wake wa kike, na naamini atavuka kipindi hiki. Mitihani imeombewa binadamu na kifo kipo kwa ajili ya kutukumbusha tu kuhusiana na kuimarisha uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Vitu vingi kama unavyoona Muheza iko nyuma kweli kweli na vitu vingi. Yani maanake jana niona mahali toka uhuru hawajawahi kupata kitu fulani, sio toka uhuru, toka dunia iumbwe kuna vitu havijawahi kupatikana sehemu nyingi. Na mara mwisho mimi nimekuja Mayanga ni kulikuwa na mvua imenyesha na miaka mitatu minne hivi, na tulikuja kuzika hivi hivi, na ilibidi tuache magari kule tutembee kwenye matope kwa sababu barabara ilikuwa haipitiki. Kwa hivyo tunapiga hatua one at a time, tunajaribu kutengeneza barabara na kama unavyoona umeme umefika sasa hivi, tunahakikisha maji ya bomba yanapatikana na vitu vya namna hiyo. Tunaenda mahali at least mfumo uwe sawasawa, alafu tuone namna ambavyo watu wanaweza kuimarisha uchumi wao binafsi sasa, labda kuweka viwanda na vitu vya namna hiyo. Lakini bado tuko nyuma, bado mapigano ni makubwa yanayohitajika kufanyika huku kwetu. Tumepata pochi la mama lilivyofunguka na sisi halijaturuka kusema kweli. Halijaturuka na kelele tulizokuwa tunapiga kule bungeni na kulobi huku na huku zimeitika. Tumepata madarasa 57 ya sekondari na madarasa 10 ya shule shikizi. Madarasa mangapi ya 67. Tumepata mabweni kwa ajili ya watoto maalum, tumepata nyumba za watumishi, tumepata milioni 500 kwa ajili ya mradi wa maji ambao tunautengeneza kule Potwe. Kwa hiyo jambo halijaturuka, tuna kama kabilioni 2 na ushee hivi kamepita na hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hatuna cha kumlipa, ni kumwombea Mungu tu na endelee kuupiga mwingi.
Nimeweka mafuta ya kutosha. Sijui na matatizo gani mafuta haya. Yananichosha kwa kweli.
Da, pole sana shemegi, usijali, kila kitu kitakaa sawa.
Litakaa sawa we.
Halo mpenzi.
Mke wangu, nyongo mkalia ini. Aha, lete habari.
Majanga matupu, bomba la maji limepasuka, umeme nao siuelewi, sijui shoti, naona mtihani tu.
Umewapigia zeko na zawa?
Nishawapigia lakini mpaka sasa hivi hawapokei. Sijui hata nifanye nini.
Kweli siku ya leo kimeumana.
Sasa usiwe na wasiwasi unapopata tatizo kuhusu umeme, maji, gesi au mafuta yasiyo salama katika chombo chako. Njoo Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, CRC. Tupo kwa ajili yako. Ofisi zetu zipo katika kituo cha magari ya Mkoani, jengo la Wakala wa Majengo, Chake Chake Pemba. Tutakusaidia kwa kukushauri na jinsi ya kutatua tatizo lako. Sanduku la posta 230 au tupigie simu 0739 112233 au kwa barua pepe info@zuracrc.go.tz. CRC, sauti yako ndiyo mafanikio yetu.